Wake kwamba nimekuacha, nimekuacha. Halafu baada ya muda anasema kwamba anakwenda kuishi tena naye huyu mke. Huyu mtu anakuwa ni mtu ni kitu nini hukumu yake? Tunajibu kwa kusema kwamba mtu yoyote yule asicheze na swala la talaka, asicheze swala la talaka. Talaka anasema kwamba uhakika wake, ukweli wake ni ukweli, na hata mzaha wake ni ukweli. Hakuna eneo la kufanyia maskhara. Kwa mtu anaposema kwamba amemwacha, anapomwambia kwamba amemwacha mke wake kwa maana ya kumpa talaka, basi elewe kwamba huyo kinachofuata na hapo, ikiwa kwamba ni talaka ya kwanza, ana haki ya kumrejea, na ikiwa kwamba ni talaka ya pili ana haki ya kumrejea, lakini zikifika tatu sasa hana haki ya kumrejea. Kwa hiyo anaporudi, wewe mwanamke ambaye unaacha, anakuambia mwanamume, anakuambia kwamba nimekuacha, nimekuacha, si mke wangu. Akisha kueleza maneno haya, huna haki ya kumruhusu kurudi kwako wewe na kurudi kwako. Na tunapaswa kabisa, mara nyingi sana huwa nazungumza kwamba kuna uachaji ambao ni uachaji wa kitabia za kishenzi. Huwa nasema hivyo, tabia za kishenzi. Uachaji wa namna hiyo ni ule usiozingatia utaratibu wa kisheria. Unapoacha ni pale ambapo kwamba njia nyingine za kufanya zimeshindikana. Sasa unaamua kwamba kuvunja hiyo ndoa. Sasa unapovunja, usivunje kwa maskhara, usivunje kwa maneno ya ovyo, usivunje kwa utaratibu ovyo. Hivyo ni vitu vya kuzingatia. Na unapomwambia kwamba nimekuacha, si mke wangu, nimekupa talaka, si mke wangu, basi uelewe kwamba wakati huo si mke wako. Atabaki katika nyumba aliyokuwepo mpaka atakapomalizika eda yake, lakini huna haki ya kumkurubia, huna haki ya kukutana naye mpaka umtamkie kumrejea. Mwambie kwamba nimekurejea, nimekurejea. Ukishamtamkia kurejea, anabaki kwamba ni mke wako. Anabaki. Na wanawake hapa kuwe makini. Mwanamume mnapoachana, mmekorofishana, akakuacha wewe, huna haki ya kusema kwa akakuacha. Huna haki madamu amekuacha talaka moja, huna haki ya kusema kwamba mimi sitaki. Huna haki ya kukataa kwenye talaka moja. Iwapo kwamba kuna mambo mengine amekufanyia asiyokuwa, wewe fungua mashtaka kwa hayo mambo, lakini talaka inabakia vile vile, tarejea inabakia ni hivyo hivyo kwamba tayari amesha kurejea. Kwa hiyo tuwe makini hapa wale ambao tunacheza na talaka. Talaka ina maskhara. Wengi sana hufika mahali sasa wakatoa talaka mpaka zikamalizika, halafu wanakuja kulalamika sasa kutafuta shekhe ili aanze kutafuta njia za kuhawahalalishia kilichokuwa tayari sasa ni haramu. Hilo ni